Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025. Lengo la mradi huu ni kuondoa changamoto kubwa ya maji kwa kuwapatia wananchi wa kijiji cha Namlonga na vijiji jirani huduma ya maji safi na salama ambao haikuwepo. Aidha, mradi huu umewasaidia wananchi kupunguza muda mwingi wa kutafuta maji pamoja na kupunguza milipuko ya magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 10 mwezi wa 9 2024 na umejengwa kwa njia ya Force Account kwa gharama ya shilingi milioni 60, fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya visima 900. Mradi huu umehusisha utafiti wa maji chini ya ardhi, uchimbaji wa kisima cha maji, ujenzi wa mnara na kuweka tenki la maji, ujenzi wa shimo la maji taka, uvutaji wa umeme kwa eneo la mradi, ufungaji wa mfumo wa maji, ununuzi wa pampu ya kusukuma maji, ulazaji wa mabomba kutoka kisimani mpaka kwenye tenki, ujenzi wa uzio, usawazishaji wa eneo, usambazaji wa kokoto na uhifadhi wa chanzo cha maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa 2025, mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita 4650 kwa saa na utanufaisha wananchi wapatao 1539 wa kijiji cha Namlonga na maeneo ya jirani.
Umeangalia maeneo ambayo wananchi wanapata changamoto na kutembea umbali mrefu kupata maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, eneo hili la Namlonga wananchi walikuwa wanatumia maji kwenye mabonde, maji ambayo hayakuwa safi na salama, maji ambayo walikuwa wanatumia pamoja na wanyama, maji ambayo yalikuwa yanahatarisha afya zao. Milipuko ya magonjwa ilikuwa inatokea mara kwa mara kwenye maeneo haya kwa sababu ya usalama wa maji ambayo walikuwa wakiyatumia. Sisi kama wananchi wa wilaya ya Mbozi, mimi kama kiongozi wao, tufikishie salamu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutatua changamoto ya wananchi wa kijiji cha Namlonga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini hii inadhihirisha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi wake. Ndugu zangu, huduma ya maji sio anasa. Maji ni miongoni mwa huduma muhimu ambayo kila mwananchi anapaswa kuipata. Hivyo tuna kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anafanya, lakini kwa mapenzi ya dhati ya wananchi wa kata hii ya Nanyala.
Kisima hiki ambacho mnakiona hapa ni miongoni mwa programu ya visima 900 ambavyo vinajengwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maeneo yote ambayo yapo ndani ya mikoa 31. Na ndio maana na huu ni miongoni mwa mradi wa miongozo wa visima hivyo. Kwa kila jimbo la Tanzania wameweza kupelekewa visima 5 ili kwenda kuondosha changamoto hii kwa maeneo yetu. Ni imani yangu wananchi wa Namlonga, nanyi mtakuwa ni miongoni mwa wananchi watiifu, waadilifu na mtakaoenda kuenzi miundombinu hii ya maji safi na salama. Na jambo la pili ambalo nahitaji kuwaomba, kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi kwa mwananchi mwenzake. Wapo baadhi yetu wachache wanakuwa wanaenda kupinga miundombinu kama hii ya maji kwa kwenda kuhatarisha miundombinu maji ambapo yamepita, wanaenda kuiharibu kwa makusudi. Niwaombe sana wananchi wenzangu wa Namlonga, kwa wale ambao wameweza kufanya jambo kama hilo, hakikisheni munaenda kutoa taarifa sahihi katika mamlaka husika ambazo zinasimamia. Naamini mkuu wa wilaya, kamati yake ya usalama ya wilaya, mkurugenzi pamoja na meneja wetu wa RUWASA mkoa na wilaya wataendelea kusimamia kwa wale wote ambao watakuwa wanaharibu miundombinu ya maji. Na ndiyo maana tunaposema tutunze mazingira, lakini pia tuhifadhi maeneo ambayo tunajua ni vyanzo vya maji katika maeneo yetu. Imani yangu kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo, eneo hili tumeshaweka matumaini, tumeshaweka upendo na tayari tumeshaweka heshima baina ya wananchi pamoja na serikali yao. Mwenge wa Uhuru oye! RUWASA oye! Mwisho kabisa, kwa kumalizia, ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 tulionao, tutaenda kupiga kura ndani ya taifa letu. Niwaombe sana wana Namlonga, twendeni tukachague waheshimiwa madiwani, twendeni tukachague mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, twendeni tukachague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.